Shida yake.
Anahangaika hangaika, ataimba kila kitu.
Wewe vipi?
Mimi naimba. Mimi kuimba.
Wewe haujafikiria kutuletea kaswida?
Mimi kaswida nishalimba. Sasa hivi naimba singeli.
Si unatu update?
Hapana, mimi sitaki kula show off. Yule anaimba na kufanya show off. Mimi sitaki kufanya show off. Mimi nimenyoka.
Mwijaku umefunga wewe?
Ni kwa nini sifunge? Hata kwa hauna ucha Mungu wa mtu mbona na moyo. Sasa ukiambia ukweli sema ukafunga.
Na mastaa ambao labda hawajaoa alafu kwenye mfungo wa Ramadhani, unafikiri labda ni kitu gani ambacho
Nauliza.
Hujui pengine mtu ana vidonda vya tumbo, pengine ana maradhi, ana changamoto, huwezi kuingilia. Ya Mungu mengi. Binadamu tuna maradhi. Unaweza kuona mtu anatembea kumbe ni bua lile, ukilishika hivi chali. Kila mtu asiyofunga na sababu yake, lakini kwa sisi atakuwa hauna ucha Mungu mo ndani ya moyo wetu.
kwa wale ambao kwa mastaa ambao hawajaoa baada ya mfungo wa Ramadhani, labda unaambia nini? Kuna ndoa
Sasa kama hujaoa Ramadhani utaoa lini tena? Ona tunakuwa tuna raha kwenye ndoa. Sasa nikirudi nafanywa massage ya mwili mzima.
Hivi tunaweza tukapata ndoa ya Diamond na Zuchu katikati ya Ramadhani?
Hamna ndoa.
Kwa nini hamna?
Hamna ndoa.
Kwa nini hamna?
Hakuna ndoa.
Kwa nini?
Ndoa sio kwa hapo useme kila mtu analo.
Sasa Ramadhani haijaisha sha.
Hakuna ndoa sio kwa hapo useme kila mtu. Nisikilize mimi hapa, mimi najua. Mwasherati tu mpaka amalize. Yule alikuwa anaona kwenye picha mpaka wamalize wote. Bado 9999 ndo ataoa. Mbona
Mwijaku jamaa.
kwa 1000 bado
hapati mwili? Bado mpaka aje amalize hao leo hiyo. Kazi ipo. Mwambie sio mmoja. Ndugu zangu, kaeni moda.
Mwijaku una binti wewe.
Sasa ndugu yangu, mtoto wangu anaishi kimaadili bwana. Mtoto wangu utafanisha na maisha ya Mwambino. Una adabu mwandishi, umenipotea sana.
Marichui, lakini unajua unamtengenezea mazingira magumu sasa ya kuishi.
Yule akitoka anaenda kuishi tayari kansela Salah akaniambia mtoto wangu akimaliza darasa 7 Ulaya anakwenda kusoma.
Oh yeah.
Sasa utashindana. GSM kasema hivyo, Salah amesema hivyo, utasema mtoto wako akifika tu darasa la 7 Ulaya. Sasa wewe utashindana, utashindana na maisha ya kansela Salah.
Kwa future inaeleweka.
Unajua hela zilizokuwa nazo.
Lakini unajua Marichui ni shabiki wa Diamond.
Unashindana.
Unakumbuka alivyocheza sana ngoma zake.
Haijalishi anakwenda Ulaya. Salah akashasema mtoto akimaliza darasa la 7 Ulaya anakwenda kuishi huko maisha yake. Watoto wa kansela Salah wote wako Ulaya. Mtoto wangu na mimi anamchukua Ulaya. Nina shida gani? Nishaambia wewe maisha yako Ulaya.
Huna cha kupoteza.
Kampuni wanayo kule Silent Ocean Marekani, wanakuwa wanachukua kodi tu. Wanachukua hela Silent Ocean.
kama Diamond na watoto wake tu.
Ana kampuni gani sasa? Ya kubana pua. Asanteni waandishi.
Kila la heri.
Mmechelewa mimi naangalia mpira baadaye.